Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuelekee huko nchini Kenya ambapo mwandishi wetu anatuarifu kwamba visa vya wateja wa nyumba kulaghaiwa vinazidi kuongezeka hasa katika baadhi ya nchi barani Afrika. Nchini Kenya, baadhi ya raia wamelalamikia ongezeko la makampuni ya ujenzi kutotimiza makubaliano na hata kuwalaghai. Mwandishi wetu Hubba Abdi anaripoti kwamba nchi hiyo, kampuni ya Banda imeshutumiwa kuwalaghai wateja waliolipia nyumba zao mwaka 2018. Tuitizame taarifa yake.
Akiangalia faili zake, Alice Mboro ni mwingi wa huzuni, kwani baada ya kulipia nyumba iliyomgharimu milioni 3.9 hajaipata kama alivyoahidiwa na kampuni ya Banda Homes. Yeye ni miongoni mwa watu zaidi ya 50 waliowekeza katika kununua nyumba na mwishowe kutapeliwa.
I trusted that they were going to finish the house. The agreement was the houses were going to finish within,
Niliwaamini kuwa wangemaliza kujenga nyumba hiyo. Makubaliano yalikuwa nyumba zingekamilika kwa mwaka mmoja, na hiyo ni mwezi Mei mwaka jana.
and that was May last year, because I had bought the houses 28 April
Na nilinunua hiyo nyumba mwezi Aprili 2018. Tukaingia mwaka jana, hakuna nyumba. Mpaka sasa sijapata nyumba, na nilikuwa na matumaini ningehama nyumba hii ya kodi mapema mwaka huu, lakini haikufanyika.
2018. A year was going to be last year.
Alikuwa na ndoto ya kuwa na nyumba binafsi baada ya kustaafu. Kwake mradi huu ulimfaa. Aliwekeza pesa zote alizohifadhi katika miaka yake akifanya kazi na akaongeza kwa kuuza shamba. Miaka miwili baadaye, baada ya kufanya malipo ya mwisho, nyumba hiyo ni ganda tu ambalo haliwezi kukalika.
I feel very, very, very bad. I do not know what I can tell you for you to understand what I feel about it.
Nahisi uchungu mwingi sana, sijui niseme vipi ili na wewe uelewe navyohisi kuhusu mradi wa nyumba hizo.
So my children just looked at me, especially my first
Watoto wangu sasa wananiangalia, hasa mtoto wa kwanza, japo bila maneno, ingawa moyoni mwao umejaa uchungu.
son who is in the church,
Ingawa hawezi kunipigia kelele, najua wanawaza vipi nilinunua nyumba bila kufanya uchunguzi wa kutosha.
without saying much, but they feel so bad about it.
Hali ni sawia kwa Dennis Mureithi aliyekuwa na hamu ya kumiliki nyumba baada ya kuahidiwa na kampuni ya ujenzi wa nyumba ya Banda Homes. Mara kwa mara yeye hufika katika sehemu hii ya ujenzi angalau kujionea hali inavyozidi kuwa mbaya, huku wawekezaji wakiwapiga chenga.
Imeharibu mipango zangu. Of course, mipango ni mingi. Tuna watoto tunasomesha, tuna wazazi tunachunga. So mpango ambaye nilikuwa naye imekuwa imehudhunishwa na hii delay ya hiyo project.
Hii siyo mara ya kwanza visa vya watu kutapeliwa kuripotiwa humu nchini Kenya. Wakili Martin Mushoki anasema ameshughulikia kesi nyingi sana, ila anahoji Wakenya wengi wameanguka kwenye mtego huu kwa kukosa kufanya uchunguzi wa kutosha kubaini iwapo ni miradi ya kweli au ni nyumba hewa.
Unaweza kuwa uko kwa mradi ulinunua kwa shamba, hata hayuko shamba, haijanunuliwa, wewe umeenda huko umebook tu nyumba, unaambiwa we book phase fulani ina come up. Umeshika? Huyo mtu ni tofauti sana na mtu mwenye alienda akapata nyumba zimeanza kujengwa na anaambiwa hii nyumba inaweza kuwa yako. Na wakikuja mahali wamekoma, unaweza kuja, hiyo kesi ni tofauti na ingine ambayo hata shamba hai-exist. So ule mtu mwenye shamba hata hai-exist, chenye anatafuta ni kurudishiwa pesa zake. Na ndio nasema sasa hapa ni serikali nayo iwe very firm na watu kama hao.
Wanaopatikana katika mitego hii kwa wakati mwingi huwa Wakenya wanaoishi ughaibuni na ambao mara nyingi hutumia jamaa zao walio humu nchini kuyashinikiza makampuni kukamilisha ujenzi. Juhudi za kuwafikia wasimamizi wa kampuni ya Banda Home hazikufua dafu hadi wakati taarifa hii inaenda hewani. Hubba Abdi, VOA, Nairobi.